Ni shamba la mpango wa unyunyiziaji maji wa Weiwei katika eneo la Sigor, Pokot ya Kati. Zaidi ya ekari 100 ya mimea ya mahindi. Zaidi ya ekari 100 ya mimea ya mahindi imeharibiwa na mvua kubwa ya Elnino ambayo imekuwa ikinyesha katika eneo hilo na kuwatia hasara wakulima. Shamba hili la Weiwei ndilo ngome kuu ya mazao ya chakula kwa wenyeji wa eneo hilo ambao sasa wanakumbwa na hatari ya uhaba wa chakula msimu ujao.
Zaidi ya acreage 100 iliharibiwa na mvua na zaidi ya wakulima 50 waliathirika. Kwa hivyo hii ni shida, ni changa kubwa ambayo imekuja katika Weiwei ambaye haijafanyika tangu hii shamba ya Weiwei iweze kuanzishwa.
Hata hatujui tutasomeshea nini wanafunzi, maana hii ndio tegemeo yetu kama wakulima ya Weiwei. Hatuna sahi maendeleo yoyote kwa sababu sisi ni wakulima, tulikuwa tunategemea hii shamba. Saa hii hatuna moyo tena.
Ile gharama imetumika haiwezi ikarudi tena, na tunaomba pia serikali waingilie kati waweze kuokoa hao wakulima ili waweze kuendelea, kwa sababu season ijayo hawawezi wakalima hizo mashamba bila hizo inputs.
Kulingana na wenyeji, kutokuwepo kwa mitaro ya kupitisha maji kutoka milima inayozingira eneo hilo kumechangia pakubwa hasara hiyo.
Mambo ya soil conservation, yani kila mali imepasuka, kila mali imekuwa shida, sababu hii ndio sasa wakati sasa maji inatoka huko juu inapasua kila mali, ikifika shamba hii inamaliza kila kitu.
Tayari kule Muino location footbridges tatu ilipepwa ile ya Kale footbridge ilipepwa, ile ya Paro ilipepwa, ile ya Ketpoluk ilipepwa, na shule sasa ikifunguliwa hakuna namna wanafunzi wanaweza kucross mito.
Hayo yanawadia huku wenyeji wa Kibuline katika eneo la Tigania Magharibi wakipanda miche katika shule ya msingi ya Kiboline ili ifaidi kutokana na mvua ya Elnino. Kufikia sasa, kwa muda wa siku 5 wamepanda miche 10,000 ya miti wakilenga kupanda zaidi ya miche 40,000 kufikia mwishoni mwa mwaka.